Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma, ambapo Ostaz Juma bwana amezungumza kitu ambacho kimejitokeza usiku wa kuamkia leo kati ya Harmonize na mpenzi wake POSHY QUEEN. Tunaelewa kabisa kwamba Konde na Poshy ni mtu na girlfriend wake na mapenzi yao ni moto moto kweli kweli, lakini sio tu kwamba ni moto moto, na ni moja kati ya couple ambazo zinafuatiliwa sana hapa Tanzania kwa hivi sasa. Ukizungumzia couple ambazo ni hot couple in town, basi utaizungumzia couple ya POSHY QUEEN na Harmonize, bila kuisahau couple ya Diamond Platnumz na Bibi Zuchu au Zuhura. Sasa kwa kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Poshy na Harmonize bwana, ni kwamba wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wamekuwa wakizungumzia hii, na Ostaz Juma na Musoma akiwa kama ni moja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize, na yeye naye pia ameitilia mkazo, ameicapitalize hii issue na ameizungumzia kwa undani zaidi. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba bibie Poshy bwana amefanyiwa bonge moja la surprise na Harmonize usiku wa kuamkia leo. Yale maua maua, malove, maromantic gestures, zile spoiling na vitu vingine vya hapa na pale kwa mpenzi wake, ndivyo alivyovifanya Harmonize kwa Poshy usiku wa kuamkia leo. Na hiki ni kitu ambacho tulikiona siku ile ya Valentine Day alikifanya Diamond na Zuchu. Sasa ni kama vile wao wamekuja kukilipiza siku ya leo. Wao siku ile ya Valentine walienda out, lakini Diamond na Zuchu hawakwenda out, walikuwa tu nyumbani na wakafanya vitu kama hivi. Sasa this time around ni kwamba bibie Poshy naye pia amefanyiwa hivyo na Harmonize Konde Boy, na Harmonize ameposti hiyo, sorry, Poshy mwenyewe ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anavyomhusudu, jinsi gani ambavyo Harmonize anavyomdekeza, kumspoil na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mazawadi ni ya kutosha huko kitandani, na pia vile vile amemwekea note, love note kumhusu Poshy. Poshy bwana, jina lake halisi, hii ni kwa mara ya pili Harmonize analiexpose jina halisi kabisa la POSHY QUEEN. POSHY QUEEN bwana anaitwa Jacqueline, sawa? POSHY QUEEN anaitwa Jacqueline, kama ulikuwa hujui basi habari ndo hiyo. Poshy jina lake halisi kabisa ni Jacqueline. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bibie Poshy, kitu kingine ambacho labda ulikuwa ukijui tu ni kwamba Poshy anamiliki, ana kampuni ya dry cleaning and laundry, yani kampuni ya kufua, lakini pia vile vile ana kampuni ya kuuza midoli ya watoto na vitu vingine kibao. So ni mfanyabiashara vile vile. Kama labda ulikuwa unachukulia poa, basi usimchukulie poa huyu bidada, ni mfanyabiashara vile vile, ana kampuni kama tatu hivi. Lakini ukiachana hilo, Ostaz Juma bwana amefurahishwa na kitu ambacho Poshy amefanyiwa, au kitu ambacho Harmonize amemfanyia mpenzi wake Poshy. Na Poshy mwenyewe pia amemshukuru Harmonize, amemwandika pale thank you Harmonize, alafu akaandika pale I have the sweetest man on earth, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye ana mwanaume bora zaidi duniani, alafu akaandika pale thank God, yani kama vile anamshukuru Mungu. Sasa hapa bwana, katika maelekezo hapa katika caption, Ustaz Juma ameiposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu katika caption hapa ameandika hivi: hivi wewe POSHY QUEEN ni mzaliwa wa wapi? Mbona unayajua mahaba zaidi ya watangulizi wako? Huyo ni Ustaz Juma na Musoma ameandika hivyo kwamba ameuliza kwamba Poshy amezaliwa wapi na mahaba anayajua kuliko hata watu ambao wamemtangulia. Yani kwamba Poshy anajua mahaba kuliko Wolper. Poshy anayajua mahaba kuliko Sara Michelotti. Poshy anayajua mahaba kuliko Kajala. Poshy anayajua mahaba kuliko Brianna. Yani watangulizi ndo hao wasichana wanne ambao Konde amedate katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma amemuuliza kwamba je, Poshy yeye ni mzaliwa wa wapi? Kwa sababu kwa upande wa Wolper ambaye alishawahi kuaga girlfriend wa Konde, ni kwamba Wolper bwana yeye ni mzaliwa wa, huyu ni Mchaga Wolper. Lakini ukija kwa upande wa Sara Michelotti yeye ni Muitaliano, huyu dada ni wa kizungu kabisa. Lakini ukiachana na huyo Kajala, yeye ni Kajala Masanja, ni mtu wa Mwanza huyu, yeye Msukuma. Alafu Brianna yeye ni kutoka Australia, ni mzungu pia. Sasa Poshy hatujajua exactly kwamba hatujajua exactly yani yeye ni mzaliwa wa wapi. So Ustaz Juma amehoji hilo, ameuliza kwamba Poshy ni mzaliwa wa wapi kwa sababu anayajua mahaba kuliko hata watangulizi wake. Yani yeye anayajua kuliko hata wale watu ambao walitangulia kuwa na Harmonize. Akaendelea hapa Ustaz Juma kuandika kwamba ina maana wao hawakuyajua haya, mbona tunaona vitu vipya na vya kupendeza zaidi ambavyo hatukuwahi kuviona hapo awali.
Ustaz Juma ameandika hivyo. Akaendelea kusema kwamba siku zote mtu mzima na msichana huwa tunasema kwamba mtu mzima anajua kusonga ugali vizuri sana sababu ya uzoefu. Sasa cha ajabu, wewe unaujua kusonga ugali vizuri zaidi kuliko mtu mzima ambaye ni mtangulizi wako. Kwa mwenendo huu sijui na sidhani kama mtaachana. Maana mapenzi ni ubunifu, na kila unapobuni kitu kipya kwenye mapenzi mwenzi wako anazidi kupagawa na kukuona mpya kwake. Akamtaga hapa Harmonize. Ustaz Juma akaandika kwamba Harmonize, unapendwa na unasikilizwa sana. Hakikisha Poshy Queen amekuwa Muislamu na mfunge ndoa, kila mmoja wenu awe halali kwa mwenzi wake. Hayo ndio maneno ya Ustaz Juma kwa Harmonize na Poshy Queen. Ustaz Juma bwana amezungumza hayo hususan baada ya kuona kwamba bibie Poshy Queen bwana ameposti hiyo issue ya kwamba wanapeana mahaba kati yake yeye na mpenzi wake Harmonize. Umeona bwana. So Ustaz Juma ameamua kuzungumza hayo ambayo nimekusomea hapo chap chap kwa haraka kabisa uweze kuelewa kwamba nini hasa ambacho Ustaz Juma amekiona kwa bibie Poshy Queen. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, nataka nikusomee baadhi ya comment. Maana kumekuwepo na comment hapa, kumekuwepo na comment chache hapa ambazo zinahusiana na hii issue. Ni kwamba Ustaz Juma baada ya kuandika hayo ni kwamba kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Basi moja kwa moja ngoja tucheke. Kuna mtu hapa amekuja amecomment bwana, ni hatari kweli kweli. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wizi huu. Kuna mtu amesema bwana mtu mzima kiazi wewe unasifia vitu vya ajabu kama hivi. Kuna mtu mwingine amesema bwana ni kweli kabisa. Kuna bidada hapa anaitwa The Victory anasema bwana sawa, lakini Poshy hatumuoni kwenye kazi za Konde kusapoti. Yeye ni kubinua tu makalio tu. Sisi hatujapenda Konde mapenzi, Konde mapenzi tumempendea mziki, maana Konde akiwa kwenye mapenzi huwa anajisahau sana. Hatujakataa kwamba asiwe na mpenzi, ila tunataka afanye promo za kazi zake, sio tu afanyie mapenzi promo. Umeona bwana. So kuna baadhi ya wadau ambao ni mashabiki hawa wa Harmonize kwa ujumla wamekuwa pia vile vile wakilaumu kidogo baadhi ya vitu kumhusu Konde kwa sasa hivi, wakidai kwamba Harmonize bwana anapromote sana mapenzi kuliko mziki. Umeona bwana, na mashabiki wanadai kwamba yeye kitu ambacho wamempendea Harmonize ni music na sio issue ya mapenzi. Umeona bwana. Kwa hiyo angependezwa sana kuona kwamba Konde akiwa anapromote zaidi mziki wake kuliko mapenzi yake kwa Poshy Queen, kwa sababu anaona kama vile kwa sasa hivi bwana kitu ambacho Konde bwana anakipromote zaidi ni mapenzi tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo wadau wanavyosema. Kwa hiyo ni kama vile kwa namna moja au nyingine wadau wanaanza kuboreka. Tunaanza kusema hivyo kwamba wadau kidogo wanaanza kuboreka na hii issue ya kila siku ni issue za mapenzi mapenzi, music inakuwa kidogo iko kama second choice. Wadau wanataka waone kazi. Sasa jambo ambalo labda ulikuwa hujui ni kwamba vile vile katika kazi za mziki bwana, vitu kama hivi huwaga vinatumika kama publicity stunt, na ni vitu ambavyo kwa upande wa Harmonize tunaona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo amevimaster kweli kweli. Yaani jamaa anajua kwamba ni muda gani aonyeshe mpenzi mpya, ayatumie vipi mapenzi yake ili ampe manufaa kwenye kazi yake ya mziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Harmonize vinamfanya azidi kufanya vizuri kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kwenye issue ya mahusiano pia vile vile amekuwa yakimfavor Harmonize kwenye performance ya kazi zake za kimziki, na ndio maana unakuta kwamba hata kipindi ambapo anataka kuachia video ya Made It, kipindi ambapo Konde anataka kuachia video ya Made It bwana, tuliona kwamba alitease kama vile amegombana na Poshy. Yani Harmonize alitease kwamba amegombana na Poshy. Lengo pale lilikuwa ni kutengeneza attention, na kweli ile attention ilipatikana kwa sababu asubuhi tu tulivyoamka siku ile tukakuta kwamba Harmonize amemunfollow Poshy, Poshy naye pia amemunfollow Harmonize, kila mtu ameachieve picha za mwenzie moja kwa moja. Talk of the town, story kubwa kabisa ilikuwa ni issue ya Poshy kuachana na Harmonize. Umeona bwana, lakini at the end of the day wakaja wakaonyesha kwamba wamerudiana, wako kwenye mapenzi na wala hawakuachana, ilikuwa tu ni kama kiki au ni utani au ni pub, au ni stunt fulani hivi kwa ajili ya kupromote nyimbo. Na kweli kabisa the next day Harmonize bwana akaachia video ya I Made It, video ambayo sasa hivi iko kwenye general trending namba 1 na music trending iko namba 3. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo game ya mziki inavyokwenda, na Harmonize anaijua hii game vizuri kwamba wadau bwana hawataki kuboa, hawataki kuboreka sometime, ndio maana anachanganya mapenzi umo umo anapenyeza na mziki. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.